Taarifa ya hapo awali ni kwamba misa ya wafu ya watoto wanane ambao walifariki siku ya Jumatatu katika shule ya msingi ya Precious Talent eneo la Ngand'u, eneo bunge la Dagoretti Kusini, imefanyika siku ya leo. Mwanahabari wetu Njami Kiboi alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Misa ya wafu ya watoto wanane ambao walifariki siku ya Jumatatu baada ya darasa ambalo walikuwa wakisomea katika shule ya msingi ya Precious Talent eneo la Ngand'u, eneo bunge la Dagoretti Kusini kuporomoka imefanyika hii leo, ikijumuisha viongozi na wakazi eneo hilo.
Tunataka kuomba pamoja.
Sababu za kuporomoka kwa madarasa hayo kukisemekana kuwa majengo hafifu, madarasa ambayo yamejengwa katika msingi usio imara, na kikubwa zaidi utepetevu kwa wale ambao walijenga shule hiyo. Shule ambayo ina wanafunzi 800, idadi ambayo majengo yake hayawezi kuhimili. Viongozi waliokuwa wamehudhuria misa hiyo wakiahidi kuhakikisha kwamba shule ya Precious Talent ambayo imekuwa ikifanya vizuri masomoni imetengenezwa ili masomo yaendelee.
Asante Mungu wetu, tunasema amina.
Ile siku hii janga ilifanyika, nilipeleka statement kule bunge ya Senate, na speaker wa Senate aliamuru committee ya education, mtaiona by next week itakuja pale kwa shule, ikuje ione vile tutatatua hiyo shida. Na mimi nakubaliana na nyinyi, ile shule haiwezi hama pale Precious.
Disaster tunaangalia watoto wote equally. Tunaangalia hatuangalii private or secondary, private or public. Tunataka hii shule iendelee. All the families want the school to continue. Hii shule is 10 years old. The school has been doing very, very well in its academic performance.
Aidha, kinara upinzani Raila Odinga akizungumza katika hafla hiyo amedai kwamba kuporomoka kwa shule hiyo kulikuwa kumepangwa na baadhi ya watu ambao hawajali maisha ya mwananchi wa kawaida.
Hii ni kitu ambaye sio ajali, ni kitu ambaye inaonekana ilikuwa imepangwa. Tendo kama hiki haitakikani ifanyike katika taifa letu. Kila mara ikifanyika tunakimbia, tunaenda pale, tunatoa machozi, machozi ya mamba. Baadaye tukitoka pale tumesahau. Baada ya wiki moja tulikuwa imesahaulika.
Kwa mujibu wa wazazi waliofiwa na wanao, wangeitaka sana serikali kupitia Wizara ya Elimu kurejesha shule ambazo zimefungwa, kwani hata wanaomiliki wanaumia.
Sema amen. And now may the grace.
Na hakuna yule ambaye alikuwa amepanga ama alikuwa amejua ya kwamba kutatendeka kitendo kama kile. Kwa hivyo masomo ya watoto lazima yaendelee tu, ila yote tumewachia Mwenyezi Mungu, lakini shule watoto waendelee kusoma.
Friday mume wangu alinisaidia kupeleka mtoto wangu mdogo ambaye ako PP1 shule, na akaweza kujua kutambua kwamba hiyo darasa hiyo jengo lilikuwa lime bend side moja. So akaita mwalimu wa darasa la mtoto wangu akamuuliza, mbona naona hili jengo kama limeinama upande mmoja? Mwalimu akamwambia kwamba tulikuwa tumeweka kuni, ni kuni ndio zimesababisha hivyo, tumezitoa hata hizi ndio kuni ziko hapa hivi. Sasa katika hiyo hali aliconfuse my husband, hakufuatilia zaidi, na my husband akarudi kwa nyumba. That was on Friday, na Monday ndio hiyo jengo linaanguka.
Haya yakijiri, shule tatu zimesalia mahame, ikiwemo shule ya msingi ya Precious Talent, shule ya msingi ya St Catherine eneo la Kibra na shule ya msingi ya Kangemi kwa madai kwamba ina misingi hafifu. Wanasiasa na wakazi wa eneo bunge la Dagoretti Kusini wamekusanyika pamoja hii leo katika ibada ya wafu ya watoto nane kufuatia mkasa wa shule ya msingi ya Precious Talent. Lakini swali ni je, wanasiasa wataweza kutimiza ahadi yao? Njami Kiboi, KUTV.